Baba, ninaombea mawazo yetu ikashike kile ambacho ninachokisema kwa dakika hii. As I teach about just Lord's table for a brief meeting, briefly, Lord, I pray for the grace, I pray for mercy, I pray for revelation, I pray for the grace that passes all the understanding, to give us the understanding that come from you, in Jesus' mighty name. Somebody say amen. Hallelujah. Niseme ya kwamba Lord's Table ni mahali ambapo Mungu Yesu hushuka na kukula na wanafunzi wake. Amen. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo sasa alifanya kikao tofauti. Hizo siku zingine alikulia kule chakula kwa kina Martha, akakulia kwa kina Zakayo. Bwana asifiwe sana. Yesu hakuwa na nyumba yake. Alikuwa anakuja kwa Anthony anakula jioni, alafu anaenda. Anaenda kwa Budhia siku hiyo ingine anakula, anaenda wapi? Anaenda kulala. Sasa sijui alikuwa analala wapi. Hiyo ndio shida. Bwana asifiwe sana. Lakini hii alisema ya kwamba aende atengenezewe mahali pa juu, nyumba ya kukodisha. Walikodisha nyumba. Walipokodisha nyumba akaita wanafunzi wake. Alafu alipowaita wanafunzi wake wakakula pamoja bila watu wengine, bila akina Martha. Hakuita watu wote. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo kikao hakikuwa cha watu wote. Amen. Mnanielewa sasa? Kikao hiyo hakikuwa cha watu wote, kilikuwa cha wanafunzi wake. So that's why unasikia ya kwamba Lord's Table inastahili kukuliwa. Inastahili kukuliwa na wanafunzi, watu wa nyumba hiyo, watu waliokolewa, watu wa katika imani. Amen. Kuokoka ndicho kitu cha kwanza cha kuwa katika imani. Amen. Na diposa wengine hapa, hata tukienda kuna watu ukienda katika dini zingine, kuna watu wanakula sakramenti hata kwa mazishi. Mimi hata ikipita siwezi kukula. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sababu mimi si wa imani yao. Amen. Na mimi nimefunzwa ya kwamba sikulagi in a public. Sasa nyinyi mnaniangalia aje? Ni kama si niwaambie ukweli. Sisi hatukulagi ni public. Sisi hatukulagi ni where? Na hatuna shida kwa sababu hivyo ndivyo walifunzwa. But in us, naangalia the situation of Jesus. Aliwakwambia muende mkomboe nyumba. Bwana asifiwe sana. When you rent that house, mtengeneze na mtengeneze mikate tukuje tukule. That's why Lord's Table inaandaliwa mahali. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Inaandaliwa mahali, haiandaliwi kila mahali. Hauwezi kuikuta kila mahali. Amen. Bwana asifiwe sana. Siku ile utafika kiwango cha kwamba, siku ile mtafika kiwango cha kwamba mtakaa na mtumishi, for example, tukae na nyinyi, usikie nimeita watu fulani, watu pengine 20, watu ambao tumetumika na wao, niwaambie kujeni tukule Lord's Table. Ni kusema ya kwamba kuna kiwango tumeingia. Wacha hii, angalia jirani yako mwambie wacha hii. Kuna ingine watu wanaitago. You call the individual because of the walk you have walked with that man. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. And there was a certain grace. Kuna neema Yesu alitamani kuiangalia. Na hakuita, aliita mpaka wale walimsaliti, lakini walitembea na yeye siku nyingi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So kuna kiwango ambacho mtu hufika kama hicho. Amen. Na hapa katika ulimwengu wa kishetani, kila shetani anakuwa na kiwango chake. Hata wao wanakula Lord's Table. Wanakula damu za watu. Usisalimie jirani yako mwambie Bwana asifiwe sana. Na every time wamekula pamoja wanapandisha kwa kiwango. Na ndiposa unasikia wanaitisha damu. Hawaitishi damu kwa sababu ya kitu kingine. Ni za kufanya hizo ma covenant. Because these are covenant that we are putting with God. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ningetamani tufunguliwe 2 Corinthians chapter number 11 verse 23. Nataka kukuonyesha Paul, alafu nikusomee maandiko ya Lord's Table uone kwa nini Paul anasema haya maneno. Bwana asifiwe sana. Kile kinafanyaga usikie ya kwamba hii injili imekuwa nzito sana. Nitakuonyesha siku ya leo. Kidogo tu kwa dakika chache. Sababu hii injili si rahisi. Hii wokovu si rahisi. Bwana asifiwe sana. Hii iko na mateso yake, iko na challenges zake. Watu wengi sana hawaelewi ya kwamba wokovu una challenges zake. Mahubiri kama hii iko na challenges zake. Kuhubiria watu kama hawa wako na challenges zake. Ile challenge tunapitia wakati mwingine watu na wadada si rahisi.
Ni mazito mengine. Bwana atukuze sana. Mwathani yagosho. Tusome 23 tusikie inasema nini. Tusome, nisaidieni kusoma kwa haraka, inasema nini? 1 2 3 inasema, are you real? Na unasikia inasema nini? Are they servants of Christ? Am I better? 1 2 3 tusome zote. Kuna version ninataka, weka version nyingine tafadhali. Just give another version please. Yangu inasema ama Hebrew, ama weka na Kiswahili itakuwa vizuri. Hebu weka na Kiswahili juu ya time. Haya, inasema wao ni wahudumu wa Kristo na nena kama nani? So Paul anaongea kama wazimu, haongei vizuri. Ukisoma hapo juu, hebu soma 24, tuweke 20. Yes, weka 22. Inasema 1 2 3, wao ni Wahibrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni wa uzao na mimi pia. Eh? Haya, 23 nasema nini? Wei, tafadhali. Wao ni nini? Ni wahudumu wa Kristo. Na nena kama nani? Mimi ni zaidi ya nini? Katika taabu kuzidi. Mimi ninazidi katika taabu kuzidi sana, katika vifungo. Bwana asifiwe sana. Mimi nimezidi. Mimi nimezidi katika taabu, katika kufungwa kuzidi, kuzidi sana, katika mapigo kupigwa sana kiasi, katika mauti mara nyingi. Paul anajaribu kusema, Bwana asifiwe sana. Paul anajaribu kusema mimi kama ni kupigwa nimepigwa sana. Amen. Kama ni kuteswa nimefanya nini? Hallelujah. Kama ni kifo nimeponea nini? Uliza jirani yako kama ameponea kifo mahali. Niulizie kama ameponea kifo. Kufungwa, amefungwa Paul, ameenda jela. Uliza jirani yako ameenda jela kwa sababu ya Kristo. Umefungwa, wale wameshikwa kwa sababu ya kuchelewa usiku na ni wose wĩcerithĩirie. Wale ambao tumeshikwa kama sisi na magari, sisi tume break law za barabara. Lakini si kwa sababu ya Kristo. Uliza jirani yako ameshashikwa juu ya Kristo. Hey, Bwana asifiwe. Si usalimie jirani yako mwambie sasa wewe na vile unasemaga ati mimi nimepigwa, asijui umeniingilia, na umeingiliwa tu na mshirika mwenzako. Okuro ndugaikarire giti, usikalie hii kiti, kalia hii ingine. Imekuwa vita. Ati wameniingilia. Sasa hiyo ni kuingiliwa. Paulo anasema hivi, Bwana asifiwe sana. Na ndiposa ananena kama wazimu. Mimi Bwana asifiwe sana. Msinisumbue. Paulo anajaribu kusema mfanye nini? Hey, Bwana asifiwe. Msinifanya nini? Msinisumbue. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are we together? Verse 24 inasema nini? Haya, tusome inasema nini? Kwa Wayahudi mara ngapi? Nalipata nini? Ngapi? Kwa hivyo alipigwa mijeledi ngapi? Uliza jirani yako amechapwa hapo ngapi? Yaani mtu achukue kiboko hivi akuchape kwa sababu ya Kristo. Mimi nilichapa tu na baba yangu. Sababu nimechelewa na nilikuwa nimeenda injini. Na my father si aja ameokoka. Salimia jirani yako mwambie ni pastor. Hawa anaweza kukuambia ndugu zangu hawa. Mimi sikuchapwa kwa sababu ya kwamba nimefanya makosa nikiwa mkubwa. Moja yapo ya kuchapwa, nilichapwa kwa sababu nilichelewa nikiwa katika ushirika. Nikistukia hivi tukiomba saa mbili imefanya nini? Na sijakatia ng'ombe dhara. Kwa hivyo nitafanya nini? Hey, Bwana asifiwe. Mimi nilisimama kwa geti yetu hivi. Wacha wewe unasemaga, angalia jirani yako mwambie wacha hivyo unasemaga. Mimi nasimama kwa geti hivi napiga magoti kabla sijaingia nyumba. Nainua mikono naambia Mungu, nikifika nyumba hii watulie wote. Hata baba yangu afanya nini? Atulie. Bwana asifiwe sana.
Usalimie jirani yako mwambie eh. Na si kusema amehubiri injili, ameongoza ibada. Na kulikuwa na panga kwa mlango, unajua mlango za kishagini za mbao. Mwathani agocwo. Ndatigaga ndathinĩkĩra banga kĩ? Hau ũguo. Bwana asifiwe sana. Na gunia nimeweka strategic. Hata sitoi zile nguo nilikuwa nazo, ninakuja ninachomoa panga, ninaenda wapi? Unasikia usiku saa 2 nikikatia ng'ombe dhara hivi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Asubuhi yake my father ako hapo akiangalia maziwa kama imefika. Kama haijafika hiyo ni vita asubuhi. Sasa ninalala nikiombea ng'ombe zitoe maziwa ya kutosha. Uliza jirani yako kama umefanya maombi kama hiyo. Na sikuchelewa nikicheza mpira mimi. Mimi nilichelewa nikiomba, nikifanya makanisa. Hey, Bwana asifiwe sana. Sasa uliza jirani yako umechapwa ngapi? Na vile unaleta shida. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Wakati umekula Lord's Table, hii ndio inafanya mtu abadilike. Anakuwa mtu mwingine kabisa. Hey, Bwana asifiwe sana. Inabadilisha mwili wako, inabadilisha mawazo yako. Hauogopi kwa sababu ya Injili. Kile kinafanya uogope kwa sababu ya Injili, mwili wa Kristo haujaingia ndani yako. Damu ya Yesu haingejaingia ndani yako. Hey, Bwana asifiwe. Na ninaomba siku ya leo usikule kama kawaida. Usiwe tu mtu wa kawaida. You make a difference today in the name of Jesus. Hallelujah. Can somebody say a bigger amen? Hallelujah. Uliza jirani yako kama ako tayari. Nisalimie jirani yako, muulize kama ako tayari. Haya, mstari wa 25 unasema nini? 25 inasema nini? Hii ndio kali. Soma, inasema mara tatu walinipigwa nalipigwa kwa bokola. Mara ngapi? Tigo kuonaga mwaki ukarehe thina. Sasa unapigwa na pastor ama unapigwa na watu kwa sababu ya nini? Mara ngapi? Ĩro ũcio ngĩmwĩra maita maigana? Kwa sababu gani? Ya Injili. Tuendelee, inasema nini? Mara moja nilipigwa kwa nini? Uliza jirani yako kama ameshapigwa na jiwe. Wacha mawe. Uikirie ihiga. Bwana asifiwe sana. Haya, jambo lingine ni gani? Mara tatu walivunji? Aliharibiwa hata vitu zake. Bwana asifiwe sana. Niulizie jirani yako kama amevujiwa jahazi lake. Haya, hiyo ingine inaendelea kusema nini? Kuchwa nimepata kikae. Alikaa usiku mzima na shida, usiku mzima, kichwa kizima. In the deep sea, day and night. Amekwama, hajui afanye nini. Uliza jirani yako, mwambie umeshakwama na injili kwa sababu ya injili. Yaani mimi nimeshasimama stage hivi, ninangojea gari kuna kwa usiku. Unaanza safari ya miguu. Na unaenda kutoka kama hapa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo mpaka Uthiru miguu. Uliza jirani yako kama ameshalipa gharama. Niulizie tu kama ameshalipa gharama. Muangalie tu, muulize, wewe umeshalipa gharama gani? Ukisema umelipa gharama, unarudi hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa wengine wanasema ni Paul. Paul alikuwa kama sisi. Paul ameitwa tu. Lakini amepitana na hizi vitu zote. Verse 26. Nimalize nayo alafu nikupeleke the next point. 1 2 3. Katika safari mara nyingi hatari za mito. Muulize jirani yako umepita mito gani? Unajua hatari ya mto ni kusema ya kwamba unataka kwenda ile ng'ambo na imejaa, si ni kweli? Mwathani agocwo. Kwa hivyo Paul alikuwa anatoa viatu na shida Paul alikuwa mfupi. Hiyo ndio shida ya Paul. Salimia jirani yako mwambie shida ya Paul Alikuwa nini? He was a short man. Hallelujah. Kwa hivyo wale ambao ni wafupi msijishide, Paul alikuwa pamoja na nyinyi. Kwa hivyo anointing inaweza kuwa nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hatari za mto, hatari zingine ni gani? Uliza jirani yako, mwambie umesha kwenda usiku ukanyang'anywa vitu kwa sababu ya injili. Hatari za wanyang'anyi Paulo alikutana nazo. Si hiyo ndio tunakutana nazo huku. Haujai toka kesha, ni Irongo amekutana na mtu mmoja akamkata juzi akitoka kesha siku moja hapa. Lakini Mungu alimsaidia. Bwana asifiwe sana. Hatari, sisi tumeona mtu hapa na Kevin hapa nje. Lakini yeye alikuwa anaenda shughuli zake akienda nyumbani. Alikuwa karibu wakati wa pale. Na sasa unaona hizi vitu zote. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu amechelewa akienda, si injili. Angalia jirani yako mwambie si injili. Wacha kusema ni sababu hakuna kuokoka hapo. Bwana asifiwe sana. Paulo alikutana na hatari akitoka injili. Hatari ikawa hiyo ingine ni gani? Hatari katika nini? Taifa langu. Sasa sisi hatutapata shida kwa taifa. Bwana asifiwe sana. Hatari katika mataifa. Paulo alisafirishwa kutoka taifa moja mpaka lingine. Hatari za mjini. Unakuta mji umekukataa kwa sababu ya vile unaomba. Hey, Bwana asifiwe sana. Kama hii area tumesukumana nao, usifikirie hata ni mchezo sisi kukaa hapa. Imebidi tufanye kazi kubwa, imebidi tusukumane. Imepigiwa mpaka na watu wakubwa. But I just been standing. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hatari za jangwani, hatari za nchi kavu, hatari wakati wa kiangazi zinazopata watu. Hatari za baharini. Paulo alikaa baharini. Hauwezi kuvumilia ukiwa mtu wa kawaida. Hii mambo huwezi vumilia. Hauwezi. Angalia jirani yako, msalimie high five, mwambie hii hauwezi kuvumilia. Salimia mtu mwambie haiwezi fanya. Kama hauna Mungu ndani yako hauwezi fanya nini? Sikia ingine nasema hatari kwa ndugu wa uongo. Kwa hivyo watu walidanganya zaidi. Salimia jirani yako mwambie mundu agaikara thi akahenanie. Yaani agabaga, yaani anakupangia, anatoa uongo. Haleluya. We Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya injili, vile umesimama na injili, vile umesimama na kanisa, vile umesimama na watumishi wa Mungu. Uongo unapangwa na nakwambia unateswa, lakini nasema siondoki, nakaa hapa. Mimi najua nimeongea ukweli. Wengine hapa mnaondokaga. Mwana Nyagosho, kama pastor hawezi kuelewa amesikiliza hawa watu. Sasa ni mimi nitafanya nini? Mimi nimeenda. Si hivyo ndivyo tunafanyaga? Mwathani agocwo. Angalia jirani yako mwambie tulia. Paulo alifanya nini? Hey, Bwana asifiwe sana. Mstari wa 27 niseme nini? 1 2 3 tusome 27 inasema katika taabu na masumbuko, katika kukesha mara nyingi, na katika njaa na kiu. Paulo alipata njaa na akapata kiu na akakesha. Katika kufungwa mara nyingi, katika bahari na nchi na kwa nchi. Bwana asifiwe sana. Katika baridi, sorry, katika baridi. Kwa hivyo Paul alipokea mpaka baridi usiku. Angalia jirani yako mwambie vile mtu anakohoa mpaka nasikia kama utakufa. Salimia jirani yako, si mwambie hivyo. Paul anaongea mambo yote kama wazimu. Haongei kwa sababu ya uzuri. Anaongea zile baridi alipatana nazo. Kwa hivyo aligonjeka kiasi mpaka asima, pengine aligonjeka. Lakini hakuacha injili. Bwana asifiwe sana. Katika baridi, baridi ilimpiga usiku na mchana. Amen. Njaa ilimpata, kiu kilimpata, kufungwa alifungwa, alipata masumbufu ya maisha. Unafikiri Paulo akifika mahali kusema ya kwamba anachona mpaka ngozi, ni kwa sababu kanisa lilifika mahali likahali kumwangalia. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Akachukua kazi, akaanza kufanya kazi kwa mikono yake. Ni mateso. Angalia jirani yako mwambie ni mateso. Unasaidia watu hawakukumbuki tena. May God have mercy in the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. Haya, twende mstari wa 28. Kuna kitu hapa nataka ushike. 1 2 3 nasema ba Ya mambo ya nje. Sasa anaongea mambo ya nje aliyopatana nayo. Bwana asifiwe sana. Bali ya mambo haya ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa nini. So Paul, ukumbuke, alikuwa anaangalia makanisa mengine, si yeye hiyo tu, aliangalia makanisa mengine. Kwa hiyo Paul alikuwa bishop. Hey, Bwana asifiwe sana. Aliangalia makanisa mengi na masaibu yake yote. Na sisi pia kuna kazi umepatiwa. Pamoja na kuangalia kazi ile Mungu amekupatia, kuna kazi zingine Mungu amekupatia, lakini hatujitoi. Hey, Bwana asifiwe sana. Naomba siku ya leo watu wapokee neema ya kujitoa kama Paul. Tukijitoa kama Paul, hii kanisa litajaa. Watu wa mji huu watabadilika katika jina la Yesu. Kanisa mwadese apiga amen. Hallelujah. Ni nini ambacho kitakachotufanye tujitoe? Tuende katika 1 Corinthians chapter number 11 again. Verse 23. Tulianza 23, sasa tunarudi 11:23 sasa. 1 Corinthians 23 now. Hiyo ni second, weka second, first now. Haya, twende, inasema nini? 1 Corinthians 23 inasema, kwa maana mimi naliwapa kwa Bwana niliyowapata nyinyi. Umefika? Haya, tusome 1 2 3. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu Kristo yule aliyetolewa alitoa mkate. Yesu alitolewa kwanza, akawa mkate, akajitoa kuwa mkate. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. So tunapokula mwili wa Kristo ni mwili uliotolewa. Utasoma hapo, mkate wa Kristo ni mwili, ni mkate uliotolewa kwa Mungu. Amen. Paul sasa tunaona anaongea in the second Corinthians, mahali nimeanza. Sasa nimerudi the New Test, the first. Hiyo tumeongea ni second, sasa naongea First Corinthians. Na ni yeye tu ameandika haya. Mwathani agocwo. Ukisoma mstari wa 24 inasema nini? Let's read. Inasema, naye 1 2 3, akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Nataka ushike vizuri. Anasema yeye sasa amefanyika kuwa mwili. Mwathani agocwo. Kwa hivyo mwili wa Kristo unatolewa, unapatiwa sisi. Amen. Na ndiposa injili haitakuwa ngumu, wokovu hautakuwa mgumu, kwa sababu sasa si mwili wako unaishi. Na ndiposa every behavior, tabia zote, tamaa zote zitakufa. Hey, Bwana asifiwe sana. Hiyo makasiriko uko nayo inastahili kubadilishwa na hii mwili. Upokee mwili mwingine, sababu ni mkate wa Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndipo sasa mtu anaambiaga God, change my life, nibadilishe kabisa. Hapa ndipo mitume walibadilishiwa. Hapa ndipo walipokea neema ya maisha mengine. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Huu mwili umetolewa kwa ajili yenu. Vaeni hii mwili, kaeni na hii mwili sasa. Hii mwili ya zamani haiwasaidii. Mwili wa Adam ndio unatusumbua. Salimia jirani yako, mwambie mwili wa Adam ndio unakusumbua. Mwili wa Adam ndio unafanya nini? Unakusumbua. Sababu mwili wa Adam unatamani mambo ya dunia. Mwili wa Adam unatamani kukaa na mali. Mwili wa Adam unataka kuwa comfortable. Hey, Bwana asifiwe. May you receive a new body from today in the name of Jesus. Mwili uliotolewa upokee kwa jina la Yesu. Can somebody receive it in the name of Jesus? Hallelujah. Mstari wa 20 na ngapi? Inasema ya kwamba hapo chini inasema Remind us about the sacrifice of Jesus. Ya kwamba ni kukumbushwa, tunakumbushwa. Let God remind you today that you are still the body, you have the body of Christ. Ya kwamba uko na mwili, tunafanya hivi kukaa tukikumbusha, sababu mwili unasahau. Naomba ukumbuke siku ya leo. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Inua mkono wako sema, Bwana nisaidie kuwa ninakumbuka siku zote ya kwamba Yesu alitolewa kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Hallelujah. Let's go to the verse 25. I'm not long. Yes. Inasema nini? Haya. Naye hivyo hivyo baada ya kukula akitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Nasikia nimerudia tena. Bwana asifiwe sana. Mwathani Yesu. Wakati wote ambao ulifanya Paul atumike, hakurudi nyuma, ni kwa sababu ya agano. Mwathani Yesu. Kile kinafanya tukae katika kanisa kama hili ama nihubiri siku zote ni kwa sababu ni agano nilifanya na Mungu. Nikachukua vao, nikasimama mbele za watu. Mwathani Yesu. Mwathani Yesu, na nikaweka agano, I'll serve you in of season and out of, when I'm sick and when I'm not what, when I have food or when I don't have what, when I'm happy or when I'm not, I am not what. Mwathani Yesu. Agano. Angalia jirani yako, mwambie agano. Agano, mwambie agano ndio linabadilisha mambo yote. Na unapokumbuka agano, unarudi katika njia haraka. Mwathani Yesu. Bwana asifiwe sana. Agano ndio linafanyaga mtu asifanye dhambi. Agano ndio linafanyaga mtu asitoke katika ndoa nje. Agano ndio linafanyaga mtu asimame na asimame mahali pake. Because of the covenant. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Naomba siku ya leo upokee agano jipya. Hii ndio ilifanya Paulo hata akichapwa harudi nyuma. Hata akipata njaa, hata akiingiliwa, anasimama. Anaongea kama wazimu kwa sababu gani? Sababu ya agano. Haongei kama mtu ako sawa. Hallelujah. Niulizie jirani yako, muulize unaonaje? Agano, the covenant keep reminding you at all time. It reminds you, inakukumbusha. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haya 26. Najaribu kukimbia because of time. Inasema nini? Maana 1 2 3. Maana kila alapo mkate huu na kunywa kikombe hiki watatangaza mauti ya Bwana hata ijapo. This is now the evangelism. Kile kinafanya watu wasifanye evangelism kwa sababu hawana agano ndani yao na hawana mwili wa Kristo ndani yao. Evangelism imekufa katika watu wengi. They cannot say they are born again. Bwana asifiwe sana. They cannot preach to people. Amen. Bwana asifiwe sana. Sababu ukikula mwili na ukunywa kikombe utatangaza. Utaweza kutangazia Yesu alikufa na akafufuka. Utawangazia wokovu wa Mungu. Utawaambia jinsi Yesu alivyo mzuri. Yesu alifufuka. Utawaambia jinsi ya upendo wa Kristo. In of season and out of season. Hautachoka. Lakini tumechoka. Wengine hatuongeagi kama tumeokoka. Hapa kutoka mtu, kuna mtu ameokoka hata miaka 5 hajaiombea mtu aokoke. Salimia jirani yako, mwambie umeshaombea mtu aokoke. Nisalimia tu na msimu, angalie, msifanye hivi, muulize umeshaombea mtu aokoke. Asikujibu sababu anajua hajaombea. Hapa hakuna, hapa tunastahili kila mtu akikuja sana anakuja na mtu ameshika hivi. Kila mtu. Kila mtu. Umeombea mtu ameokoka, si pastor. Hey, salimia jirani yako mwambie si pastor. Hey, tuko pamoja? Kama tuko pamoja niinulie mkono nione kama tuko sawa. Hey, Bwana asifiwe.
Kila mtu hapa kama umeokoka unastahili kuombea mtu akuje okoke. Sunday umebeba mtu. Evangelism ya kila mtu. Sababu uko na mwili wa Kristo. Lakini look at today. Unangojea kila mtu Sunday hapa. Wale pastor amehubiria. Let me tell you brethren, ukifika mbinguni utaambiwa. Hukutangaza mauti yangu. Hukutangaza mambo ya evangelism. Na hii ni moja yapo ya bottom line of everything. Bwana asifiwe sana. Kutangaza Kristo. Angalia jirani yako mwambie kutangaza Kristo. Ninawaombea kutoka siku ya leo nikiwapatia huu mwili na mkikunywa hiki kikombe ya kwamba mlipuke kama moto. Nawaombea mlipuke kama moto katika jina la Yesu. Msinyamaze, watu waanze kuokoka all over in the name of Jesus. Hallelujah. Niona watu wakileta watu, huyu aliokoka, huyu aliokoka, huyu aliokoka. Hivyo ndivyo injili itakayobadilika. Hapa ndipo watu watajua kuna Kristo. Lakini hata kuambia watu kanisa, angalia jirani yako mwambie, ona kwirira mundu kanitha utakimwiragira. Umwapiri. Unakuwa mimi diana hau na hau wakipo hau hapo. Shika mtu kanisani, ingia kwa ploti yenu. Wengine ploti yenu unakaa watu wako na watu 200 na haujaihubiria hata moja. I wish naweza kupata watu waingie hii plot peke yake. Waniletee hawa watu muone mtapata space. Hizi plot ziko hapa tu. Tuseme ya kwamba tunadiru na hii. Hii tu. The next Sunday tutabomoa hii church. Sasa hatujapatia watu wa development kazi. Washindwe mahali wataweka watu. Unajua mimi nitahubiri alafu niende kwa ofisi niwaambie leo ule musoti ũrĩa andũ magaikara kĩ? Sunday. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hey, hallelujah. Sinipata watu walio na mzigo kutoka leo. Sinipata watu walio na neema kutoka leo ya kwamba watabadilishwa. Tuanze kuhubiri injili. Tuache kukaa hivyo tena. The evangelism ingie ndani ya kila mtu. Ikukule kama pombe. Let it eat you. Yati vile zile Jeremiah alisema, nikinyamaza mwili wangu unawaka moto. Ninawaombea leo nikuwapatia, mnawaka moto. Unasikia kama hujahubiria mtu hauwezi kutulia. Ninajua hakuna amen, lakini nakuombea kwa jina la Yesu. Na nimeombea hii leo ipate moto kwa jina la Yesu. Nipate evangelism from today. The grace of evangelism to come upon somebody today. In the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Hallelujah. The other thing inasema ya kwamba, the other thing inasema hapo, ina emphasize on the fellowship. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuwe pamoja. Kile kinafanya wewe ujiseparate is because you have refused to be one in this body. Umekataa kujishikanisha na mwili wa Kristo. Mwathani agocwo. Ndiposa wewe tukisema kuna fellowship, unainama unaenda. Hautaki mambo ya ushirika, hautaki vile watu wanavyofanya, hautaki mambo ya welfare, hautaki mambo ya kushirikiana, hautaki hata maombi. Hii unasema hiyo ni ya pastor, hiyo si yetu, ataomba. Because you don't want to be in a fellowship. I pray today in the name of Jesus that somebody will receive the grace to be in a fellowship in Jesus' name. Tukuwe na ushirika mmoja. Hallelujah. And the last thing is the unity of the brethren. Tuwe na umoja. Hii tunapokula pamoja, huwa inatuleta pamoja that you may have the unity. I pray that today you may receive the grace to unite in Jesus' name. Tuweze kushikana, tuwe kitu kimoja. We become united in mind and the spirit. Sababu sisi wako na mwili moja, tuko na agano moja, kwa hivyo tutapokea mawazo moja. Sasa uliza jirani yako, hii mawazo ingine unakuwa nayo wapi? Tukisema Sunday tukuje, wewe unaachwa nyumbani. Si ulize jirani yako. Hey, Bwana asifiwe sana. Mugaithie wega mwire pastor auga atiriri. Yaani unakuwa na mawazo ingine, sijui umeenda wapi. Sijui umeona online. Mimi sina shida na online sababu kuna wengine wanatuangalia. Lakini why are you not coming for the unity of the brethren? Why? Hallelujah. Why we say tuna fellowship kama sasa tuko na fellowship. Lakini unaona mtu ameenda, lakini shida ikipata ndio utajua anatushambia huku yote na ni yeye shida. Yeye ndiye shida. Because when we needed you, The unity of the brethren, you are no longer there. Why did you, when utapata shida ukuje? Why? Bwana asifiwe sana. Kwa nini ukuje? Utakuja kutusumbua. Na ninambosa ninaambia watu wa fellowship, kaa mgumu, usijali. Losing one person is not a big thing. Salimia jirani yako mwambie, si hata Judas alipotea. Unasikia kama kuna mahali hata hawakwenda maombolezo. Nilisikia walienda maombolezo. Mimi sijasikia kwa Biblia ati Petro walienda kuomboleza na Petro. Mlisikia mahali imeandikwa ati walienda? Angalia jirani yako mwambie, ũgũthiĩ ũtũcambie, lakini utatukuta tuko sawa. Na ninaongea nikiwa nimefungua macho. Sifungi. Hallelujah. So ukisikia mtu anasema niĩ ndiendaga ũhoro wa fellowship, mwambie tuonane. I'm waiting for you because your day will come. You cannot eat the prayers alone here and your day will not come. Hata ukienda hiyo church ingine siku hiyo, siku itakufikia. Utakumbuka tu. Hey, Bwana asifiwe. Unajua when you are saved, when you see you are okay, you see that ya kwamba ni kama umetosheka and you say everything is okay. But wait for your day is coming. Hey, Bwana asifiwe sana. Wait for your what? Your day is coming. And when your day will come, that is when you will need the brethren, the unity of the brethren. We are no longer there. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mimi nimeona hata dini zingine, mtu ni mkubwa kanisani, lakini kwa sababu hashikanishi na wengine, wadhani ya gosho. Siku ya mazishi ya kwao anatumiwa catechist. Nitakuwa natuma deacon, ngoja mtaona. Utaniangalia hivi, nitaambia deaconess, enda uzike huyo. Na sitajali. Na nikae kwa nyumba niinue miguu juu. Pastor, awikara mucieni. Sababu unatusumbua. Kwa nini this one? It's because you don't want to be united. Hatutaki kuwa kitu kimoja. Unatusumbua. Hata tukiomba maombi haikufikii. Shida zinakupata. Kila wakati tunazima moto ambao hatujui tunauzimia wapi. Because every time you are no longer there. When the brethren needs you, you are no longer there. Hauko pamoja na sisi. May God have mercy. Yai Bwana asifiwe. Mwaigua maũndũ macio? Bwana asifiwe sana. So when you are taking the Lord's table, ujue ya kwamba kuna mambo inabadilika katika maisha yako. Kuwa mtu mwingine, usiwe tena utarudi the same place. Usirudie yale mambo ulikuwa unafanya. Usirudie dhambi tena. Usirudie tena uchafu wa kila aina. Jitakaze mbele za Mungu. Na ndiposa verse 27, if I'm not wrong, inasema nini? Tusome tumalizie na hiyo. Verse 27 inasema nini? Basi kila alaye huo na kukunywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia nini? Hatia katika nini? Katika mwili. Sasa unaleteaga shida kwa mwili. Wengine umegonjeka sababu umekula Lord's table na unajua unachukia mwenzako. Bwana asifiwe sana. Wewe Mwathani agocwo. Hapa ndipo mtu anajitakaza, unajiombea msamaha. Umefanya dhambi. Hapa ndipo mtu unajiangalia, usiwe na lawama kwa mwili wako. Sababu hii itakuja kwa mwili wako. Hii haikuji kwa roho. Salimia jirani yako, mwambie haikuji kwa roho. Inakuja kwa nini? Kwa hivyo kuna magonjwa mengine utajaribu kukuombea na ni mahali ulienda ukafanya vituko. Alafu ukaingia kwa church nyingine hapo ukakula Lord's table mahali. Hey, Bwana asifiwe sana. Zunilia jirani yako uliingia wapi? Uliza jirani yako, unajua si hapa tu umekula Lord's table, si saizi, si mara ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Niguo kana tigwa? Hey, Bwana asifiwe sana. Kwanza ukasema Lord's table ni nini? Si ni Lord's table tu. Tuendelee. Lakini that is not the case, brethren. That is not the case. You must examine yourself. You must call yourself a meeting and ask myself, am I okay? Na kama uko okay, I give you an opportunity to tubu. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo.
Hii haitubu, mtu hatubu kwa sababu ya kwamba ni dhambi. Kuna vitu unaweza kuangalia kwa sababu kuna makosa na kuna dhambi, si ni kweli? Unaweza angalia makosa yako uone hii makosa imezidi. Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. Are we together, brethren? Ya kwamba uone hii nastahili kutubu, unarudia Mungu. Unaangalia vile umeongea, unaangalia vile umereason, unaangalia vile umekuwa umeregea hata kuja kanisani, umeregea hata maombi, unarudia Mungu. Unamwambia God, change me now and make me a new vessel. May God give you the grace from today in Jesus' name. That is when you examine yourself in Jesus' name. And I'm giving you the 5 minutes. Examine yourself. Call yourself a meeting. Just tell God, here I am in the mighty name of Jesus. Na kupatia dakika 5, uambie Mungu, niko hapa. Nataka kubadilishiwa maisha. Sitaki kuwa mtu wa kawaida tena. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord, I pray for the grace. Shaka baganda limazelia. Examine yourself faster in the mighty name of Jesus. Ili unapopokea hii mwili uwe mtu mwingine tofauti na watu wengine katika jina la Yesu. Examine yourself right now in the mighty name of the Lord Jesus. Shela baganda ribazelia. Rekatarabaganda rimazelia. Inamisha uso wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akujie. Mwambie Bwana akupe neema zaidi ya kwamba siku ya leo ninasongea kiti chako cha huruma, inasongea katika madhabahu yako, inasongea katika rehema zako siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Rekatarabaganda rimazelia rimashanda rabaganda rabazeka reketeri maganda rimazelia, ili niweze kustahimili yale mambo ambayo Paulo aliweza kustahimili. Mambo ya injili nitaweza kustahimili, mambo ya huduma nitaweza kustahimili, mambo yale ya mengine ambayo yanakaa ni kama mazito nitaweza kustahimili, kwa sababu Bwana nimekuja kwako katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba unipe neema siku ya leo, ninaomba uachilie neema siku ya leo. Kuna neema inaachiliwa leo, kuna uzuri unaachiliwa leo, kuna neema imeachiliwa ya uponyaji, kuna watu watapona kabisa. Lakini leo kwanza ji-examine, examine your heart now. Jiangalie katika moyo wako, jiangalie katika mwili wako, na kama uko hapo unasikia kuna mambo siko sawa, unasikia nataka neema ya Mungu, ninataka tu Bwana anisamehe, nataka utakaso mara tena, nahitaji utakaso mara tena, ninahitaji utakaso mara tena. Kimbia kwa madhabahu mbio, because this is a time of surrendering before the Lord in the mighty name of Jesus. Unajua ya kwamba hii ni nafasi Bwana amekupatia nafasi hii ili maisha yako ibadilike. It is opportunity right now. The breakthrough is here right now. The heaven has opened for somebody today. Are you ready for later? In the mighty name of Jesus. Usikaushe moyo wako. The Spirit of God is calling you wherever you are. In the mighty name of Jesus. Shilabaganda ribazelia. Shilabaganda rimazaya. Njoo hapa kwa jina la Yesu. Bwana anakuita siku ya leo. Kama wewe unasikia kwamba moyo wako hauko sawa na Mungu, you know yourself, the Lord is calling you back today, kwa sababu anataka kukutumia kwa njia kubwa. This is only the opportunity you have, oh, to go back to God katika jina la Kristo Yesu. Oh, to come and tell him, I surrender again to you, Holy Spirit. I surrender to you, Jesus. Here I am today in the name of the Lord Jesus. As you call yourself a meeting right now, jiite mkutano. Kuna watu watatu tu ambao wanasema na wanasukumana katika mioyo yao. Njoo hapa. The three people, where are you? Kuna watu watatu ambao wanasukumana na hilo jambo, mioyo yao, unasikia hauko sawa. Because God wants to change your life today. Njoo hapa, kimbia hapa kwa jina la Yesu. Njoo hapa, wacha kujikotiliza. Just come, just come. Jitoe haraka, jitoe haraka. Jitoe haraka. Just come. Just come, come, come. You know yourself, just come. Usikae hapo tu, jiangalilie. This is your opportunity for you, for your restoration. Bwana anataka kurejesha maisha yako. Bwana anataka kurejesha maisha yako. The Lord wants to restore your life. The restoration of God is upon your life. As we continue to pray, restoration of the Lord is here. We cannot know what you are always to go through.
And sometimes because of the challenges of life, unakutana na mambo ambayo haiko sawa. But the Lord mercies is here. The Lord mercies is here. The Lord mercies is here. Inueni mikono yenu. Wengine wetu tuendelee kunyang'anya miata. Mtarudia nyuma yangu. Bwana Yesu. Rudieni nyuma yangu. Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu. Natubu dhambi zangu. Natubu dhambi zangu na makosa. Unitakaze. Unifanye kuwa right with you, O God. I pray for your mercy. Cleanse me, Lord, with your blood, in the name of Jesus Christ. I've not hidden anything from you. I've come openly to you. Father, I receive you as Christ and my personal Savior. Help me, Father. Help me to overcome. Help me to overcome every challenge, every obstacle, every sin, any iniquity, in the name of Jesus Christ. Write my name in the book of life, in the name of Jesus Christ. And write my name in the book of hell, in the name of Jesus Christ. I receive you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baba, ninaombea hawa siku ya leo. Naomba urejesho juu ya maisha yao. Wokovu ukashuke juu yao. As I place the hand upon their life, let the salvation of God come. Let the salvation of God come back. Let the salvation of God come. Let the salvation of God come. Let the salvation of God come. In the name of Jesus, be restored back. Be restored back. Be restored back. Be restored back. In Jesus' mighty name. Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Jesus. Thank you, Lord. Utaweza kustahimili mambo yote mazito. Tutakapokuwa tunaomba, utaambia Mungu kile ambacho unatoka tamani akufanyie siku ya leo. Just tell God. Utakapokuwa umepokea mwili wa Kristo, I give you this and I assure you, not long from today, things will start happening. Hallelujah. Wale Mungu amepatia neema ya kufanya evangelism, hii kipawa chako kitachipuka ndani yako. The grace will be upon your life. The grace will be upon your life. Na wale ambao wako na neema hiyo, usikie kwamba this week I have a meeting. Kama wewe unaweza kuja, make sure ya kwamba tatangaziwa ni lini. Lakini let's do the evangelism. Let's do the work of God. Uende usome vizuri, because sikusomea vizuri Paul vile alipitia mambo mazito, and you studied it kwa sababu ya Injili. Na wewe kubali kubeba Injili. Injili itakuwa mkate wako. Injili itakuwa the answer of your prayer. Sababu mwili wa Kristo umekuja ndani yako. A new life has come. A new covenant has come. I've reminded you about this. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naomba tu viongozi, deacons, ministers, and also Pastor Member na Pastor Beth tusaidiane. You are now ordained pastors who come also. In Jesus' name.